Hatimaye kituo kipya cha kushughulikia dharura na majanga mbalimbali katika kaunti ya Garissa kimezinduliwa rasmi na shirika la Msalaba Mwekundu kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Garissa. Kituo hicho ambacho kinatumia teknolojia ya kisasa kitakuwa kinatabiri majanga kabla ya kutokea na kutoa ripoti hizo kwa wenyeji wa eneo husika ili wajiandae kuepuka majanga. Wakizungumza baada ya uzinduzi huo, gavana wa Garissa Ali Korane amesema kwamba hatua hii itasaidia kaunti hiyo kuepuka hasara inayotokana na ukame na mafuriko ambayo imekuwa ikiathiri sana wafugaji na wakulima. Naibu katibu mkuu wa shirika hilo Ahmed Idris alisema kando na kituo hicho kuratibu majanga, kitakuwa pia kinatafuta ufadhili kutoka kwa wahisani.
You can share data, you can strategize. So we want to appreciate the Kenya Red Cross for opening this Emergency Operations Center, which will be used on an interagency basis in response to disasters like floods, drought, locust, whatever, whichever way they come.
The center itself uses technology that can be able to appropriately work with data that is available to analyze, to collect, to collate, to analyze, and to be able to make predictive information around how likely a disaster is likely to happen in a particular area. Our hope is that if we are able to utilize this information, then we can be able to map better for our response strategies. We can be able to map better for response paths to particular emergencies. And more importantly, we can link the predicted situation in a country to the funding system for responding to emergencies.